Mashambulizi kati ya Urusi pamoja na Ukraine yameendelea katika maeneo mbalimbali, ambapo kwa awamu hii Urusi imefanya mashambulizi katika maeneo au viwanda vya kutengeneza ndege zisizokuwa na rubani pale nchini Ukraine. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya pale Urusi, wanasema kwamba kituo cha kuajiri wapiganaji pamoja na uwanja wa ndege pia ni miongoni mwa maeneo ambayo yameshambuliwa na majeshi ya Urusi. Katika taarifa kamili ambayo imetolewa kwa vyombo vya habari ni kwamba jeshi la Urusi limefanya mashambulizi kadhaa kwenye vituo vya viwanda vya ulinzi vya Ukraine ambavyo vimekuwa vikihusika na utengenezaji wa ndege zisizokuwa na rubani pamoja na sehemu za makombora ambayo yamekuwa yakitumiwa katika eneo la operation. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imezungumza. Mashambulizi ya haya yalihusisha silaha za anga, nchi kavu pamoja na baharini pamoja na UAV. Wizara imezungumza katika taarifa yake ambapo vifaa vyote ambavyo vilikuwa vimekusudiwa kushambuliwa vimeshambuliwa. Wizara hiyo imesema katika taarifa kwamba ndege za kivita za Urusi, ndege zisizokuwa na rubani drone, vikosi vya makombora na mizinga vililenga kituo cha kuandikisha wanajeshi wa Ukraine pamoja na uwanja wa ndege, bila kusahau kushambulia eneo ambalo limekuwa likitumika kurusha ndege ambazo hazina droni aina ya UAV kule Kiev. Maeneo ya muda ya kupelekwa kwa wanajeshi wa Ukraine pia yalipigwa katika zaidi ya maeneo 130 kwa muda wa saa 24 ambazo zimepita. Na tunapozungumzia maeneo ya muda ya kupelekwa kwa wanajeshi wa Ukraine, hapa tunaeleza kwamba Ukraine sasa hivi wakishawachukua wapiganaji kinguvu, wanawachukua wanawapeleka katika maeneo ambayo huko wanaenda wanawapa mafunzo hata ya siku mbili tatu, halafu baada ya hapo wanapeleka katika eneo la mapambano, na ndio maana kumekuwa na idadi kubwa ya wanaofariki. Jeshi la wanaanga la pale nchini Ukraine limeripoti kwamba ni kweli Urusi ilifanya mashambulizi katika mikoa kadhaa ikiwemo mji mkuu wa Ukraine kwa maana ya Kiev. Wameshambulia Dnipropetrovsk, wameshambulia Poltava, Kharkov, Nikolaev pamoja na Sumy, lakini pia maeneo mengine ya taifa hilo la Ukraine. Wiki iliyopita Kiev iliongeza mashambulizi yake ya ndege zisizokuwa na rubani ambazo zililenga katika eneo la Urusi, ikiwa ni pamoja na kule Moscow, ambapo mamlaka ya Urusi ilisema kwamba uvamizi huo ambao umetokea mara kwa mara ni mashambulizi ya kigaidi, wakisema kwamba yanalenga kwa makusudi miundombinu ya kiraia na maeneo ya makazi. Wizara ya Urusi ilisema mapema leo tarehe 19 kwamba baadhi ya ndege kama 180 hivi za UAV zilidunguliwa ndani ya Urusi kati ya saa 6 za usiku mpaka majira ya saa 5 za asubuhi, na zaidi ya ndege hizo nyingi zilikuwa zimeelekewa Moscow, lakini zote zilidunguliwa. Urusi mara kwa mara imekuwa ikifanya mashambulizi kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani na makombora kwenye miundombinu ya kijeshi ya Ukraini, wakisema kwamba kushambulia maeneo hayo ndilo litakuwa eneo zuri zaidi kuliko kufanya mashambulizi kama yale ambayo yanafanywa na Ukraine, hasa kushambulia kwenye maeneo ya kiraia kwa maana ya miundombinu ya kiraia ikiwemo majengo, ikiwemo hospitali, ikiwemo shule, ikiwemo makanisa, misikiti pamoja na maeneo mengine. Kwa hiyo Warusi wao wamesema hawawezi wakafanya mashambulizi katika maeneo hayo. Sasa kufuatia mashambulizi hayo ambayo yamefanywa na Urusi, tumeona Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kama kawa ameingia katika chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii wa X pamoja na Instagram, bila kusahau Telegram na Twitter. Kwa maana ya X hiyo, anasema hivi: jana usiku wapiganaji wetu kutoka vitengo mbalimbali walizuia shambulizi jingine la ndege zisizokuwa na rubani za Urusi, ambapo zaidi ya ndege zisizokuwa na rubani 300 na zaidi ya makombora 30 ya aina mbalimbali yalirushwa dhidi ya miji yetu, na Ukraine ilifanikiwa kuweza kuzuia baadhi, lakini bado ndege nyingi zilifikia malengo. Shughuli za uokoaji zimeendelea kufuatilia shambulizi hili kwenye maeneo kama vile Donetsk, Kirovohrad, Dnipro, Sumy, Kherson, Volyn, Zaporizhzhia, Mykolaiv, Odessa pamoja na Zhytomyr yaliathiri vibaya mno. Huko Sumy, miundombinu muhimu iliharibiwa na kuacha familia elfu kadhaa bila umeme, lakini maeneo ya Shostka yalipigwa na shambulizi kwa pamoja. Eneo la Odessa, jengo la ghorofa liliharibiwa, watu 6 walijeruhiwa, ikiwa ni pamoja na watoto. Cha kusikitisha ni kwamba mtu mmoja aliuawa. Rambirambi zangu kwa familia za wapendwa wao. Makombora na ndege zisizokuwa na rubani pia zilipiga ile eneo la Pavlohrad na kuharibu jengo la makazi pamoja na miundombinu muhimu. Huduma zote muhimu sasa ziko chini popote pale inapohitajika kurejesha maeneo ambayo yameathiriwa na kusaidia watu ambao wamekumbwa na kadhia hiyo.
Akasema, ninawashukuru viongozi wote wanaoelewa jinsi ilivyo muhimu kutekeleza makubaliano yetu ya mara moja, uzalishaji wa silaha za pamoja, utekelezaji katika uzalishaji wa silaha wa pamoja, uwekezaji katika utengenezaji wa ndege zisizokuwa na rubani nchini Ukraine, hasa ndege zisizokuwa na rubani, lakini wanahitaji kutoa mifumo ya ulinzi wa anga pamoja na makombora ambayo tutatusaidia kwenye kufanya mashambulizi pale Urusi, lakini tuwe na uwezo wa kutengeneza hapa hapa nchini Ukraine. Yote haya yataokoa maisha na yanahitaji kuweza kufanyika hapa nchini Ukraine hivi sasa. Kwa maana ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema ni kama wanaona nchi za kimagharibi zinahofia sana kupeleka pale nchini Ukraine hayo makombora. Kwa hiyo wanachosema wao wanahitaji waweze kutengeneza hayo makombora pale pale nchini Ukraine. Hiki ndicho ambacho wanakiomba sasa hivi. Lakini ripoti nyingine, ndugu zangu, mabibi na mabwana, familia, ni kile ambacho kimezungumzwa na aliyekuwa rais wa zamani wa pale Urusi Bwana Dmitry Medvedev, ambapo amesema vikwazo ambavyo vimewekwa na Umoja wa Ulaya havitabadilisha msimamo wa Moscow kuhusu mzozo huo. Amezungumza rais wa zamani wa pale Urusi ambaye anafahamika kama Bwana Dmitry Medvedev. Na kwa nini amezungumza hivi? Ni anasema Urusi inaendelea kuvishinda vikwazo ambavyo vinawekwa kwa kushambulia vikosi vya Ukraine kwenye uwanja wa vita, lakini pia licha ya uamuzi wa EU wa kuweka kifurushi cha 18 cha vikwazo dhidi ya taifa hilo, amezungumza Bwana Dmitry Medvedev. Nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya wameidhinisha vikwazo hivi vya kiuchumi mapema leo, wakisema vinalenga sekta ya nishati na fedha kule Urusi katika jaribio lingine la kushinikiza nchi hiyo kuhusu mzozo na Ukraine, ambapo Moscow imekashfu mara kwa mara vikwazo hivyo wakisema ni vikwazo haramu. Hatua hizi zitatibua Moscow kuhusiana na mzozo huo zaidi ya vile vifurushi 17 ambavyo vimetangulia ambavyo vilishafanyika, kwa mujibu wa taarifa aliyozungumza Bwana Dmitry Medvedev. Anasema uchumi wetu bila shaka utaendelea na kushindwa kwa utawala wa Banderite, kwa maana ya utawala wa kimagharibi, hautaendelea. Migomo dhidi ya vitu katika kile kinachoitwa ni Ukraine, ikiwa ni pamoja na Kiev, itafanywa kwa nguvu kubwa. Kwa maana anapozungumzia migomo hapa anazungumzia mashambulizi yatafanywa. Vikwazo vipya vya Brussels vinazuia shughuli zote za kibenki 22 pamoja na mfuko wa uwekezaji wa moja kwa moja Urusi. Kifurushi hiki pia kinaweka marufuku ya kutumia bomba za gesi za Nord Stream ambazo nyingi zilizimwa na hujuma au zilishambuliwa mnamo mwaka 2022. Sasa hapa watu nafikiri mnaweza mkawa kama mmechanganyikiwa kidogo kwamba yani imekuwaje mpaka Warusi wanasema sijui vikwazo vimefanyajiko hivi. Umoja wa Ulaya wametangaza vikwazo vya 18 dhidi ya Urusi, na wanasema kutokana na mzozo ambao unaendelea, na wanalenga sekta ya nishati pamoja na bank, na vikwazo hivyo vimeanza kutekelezwa rasmi. Na ukiangalia ripoti ambayo imetolewa, vizuizi vipya vilianza rasmi baada ya kanuni husika kuchapishwa katika jarida rasmi la EU leo Jumamosi. Kifurushi hicho ambacho kilipitishwa na kambi hiyo yenye wanachama 27 Ijumaa baada ya Slovakia ambayo ilikuwa imepinga vizuizi hivyo kupokea hakikisho kutoka kwa tume ya Ulaya kuhusu kupatikana kwa gesi pamoja na mafuta. Miongoni mwa mambo mengine, vikwazo hivyo vilipiga marufuku kufanya miamala katika mabenki 22 zaidi ya Urusi na mfuko wa uwekezaji wa moja kwa moja wa Urusi unaofahamika kama RDIF, na kukataza matumizi ya bomba la gesi la Nord Stream ambalo lilishambuliwa mwaka 2022. Mkuu wa kamati ya bunge la Urusi kuhusu masoko ya fedha Anatol Akskov alisema kwamba vikwazo vipya vya Umoja wa Ulaya na mabadiliko ya hali ya hewa kwa benki za nchi hiyo, hata taasisi za fedha za kati na ndogo, kwa muda mrefu zimeandaliwa kwa ajili ya kuweza kukabiliana na mifumo hiyo ya vikwazo ya nchi za kimagharibi. Na hapa alikuwa anataja zile SWIFT, kwa maana ya anasema wao walikuwa wanajua kwamba vikwazo vinawekwa, kwa hiyo walishaziandaa zile taasisi zote za kifedha pale Urusi ili ziweze kuendana na makwazo hayo yaliyowekwa na nchi za kimagharibi. Ndio maana nimekuwa nikiwaambia siku zote, Warusi wenyewe wanatumia akili nyingi sana kwenye kukabiliana na hawa jamaa, hawatumii nguvu. Yaani wao wanajua kabisa unakwenda kukata maji. Sasa ambacho wanakifanya wao wanayaweka maji kwenye madiaba. Kwa hiyo wakati unaenda kukata maji, wewe ukidhani umewakomoa, unashangaa wanaoga. Sasa unajiuliza maji wametoa wapi? Kumbe wenzio walishatumia akili nyingi. Mfano benki ile ya Yandex ya Urusi pamoja na benki ya Ozon ambazo zilikumbwa na vizuizi vipya, wamesema kwamba shughuli zao hazijaathiriwa na wanaendelea kufanya biashara. Vikwazo hivyo pia vimeboresha bei ya juu ya Umoja wa Ulaya kwa mafuta ambayo hayajasafishwa ya Urusi ambayo ni dola 60 kwa pipa na kuchukua nafasi yake katika mfumuko ambao unasalia asilimia 15 chini kuliko bei ya wastani ya soko. Sasa itaanza kuuzwa kwa dola 47 kwa pipa. Yaani wakati wa vile vikwazo vya 17 Pipa la mafuta ghafi ya pale Urusi lilikuwa linauzwa dola 60. Sasa hivi wamesema litauzwa dola 47. EU pia imeongeza vikwazo kwenye meli nyingine 105 kwenye orodha nyeusi ambapo Brussels Ubelgiji wanasema hizi ni meli kivuli zinazohusika katika kusafirisha mafuta ya Urusi, na kupitia vikwazo vya umoja huo wameweka idadi ya jumla ya meli za mafuta ambazo zimenyima ufikiaji wa bandari na huduma za EU kufikia meli zaidi ya 400. Sasa MPG, ndio maana nasema Urusi anatumia akili nyingi sana kuliko kutumia nguvu. Piga mahesabu madogo sana. Yaani wamepiga marufuku meli zaidi ya 400, halafu Warusi hawatetereki. Unataka kuniambia Warusi wana meli ngapi? Yaani hapo akili tu ya kawaida inatakiwa kutumika ili kuweza kuelewa how powerful hao jamaa na nguvu waliokuwa nayo, lakini pia namna ambavyo wamewekeza katika sekta ya nishati, uchumi, pamoja na kuhakikisha kwamba wana stand alone, wanasimama wenyewe dhidi ya vitisho ambavyo vimekuwa vikifanywa na nchi za kimagharibi. Kwa hiyo wao hilo la kuwekewa vikwazo hata liwashtui, hata waweke vikwazo mara trilioni, Warusi wenyewe walishavuka hizo level za kuwekewa vikwazo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.